Anaweza kupita katika ufungu wa Aziz Ki kwa sababu walivyokuwa na kasi na walivyokuwa na nguvu, wanakula vyakula ambavyo kwanza vimepimwa. Kuna watu wengine wanakula vyakula hata TBS hakuna. Hii ndio falsafa yetu ya mashabiki wa Simba kwamba watarajie mchezo ni mzuri na wataona wachezaji wao wakiwa wana perform vizuri, ni vijana na wengineo ambao walitarajia kwamba mchezo wa juzi wakawa wanaongea maneno bwana, ule mchezo gani wamecheza chini ya kiwango. Kocha ndio mwenye mamlaka na kocha ndio kila kitu. Kwa hiyo tumwachie kocha, kocha atafanya kitu chake na wale walicheza chini ya kiwango kwa sababu hiyo ilikuwa ni open game. Hawezi kucheza kwa kulia hapo mbele kuna nani. Leo ndio watasimama na leo ndio wataonyesha wana Simba kufanya kuonyesha kwamba sisi tunaweza. Hii ni Simba ya Spain. Wewe ukija ukiwa wewe Mwingereza unakufa tu, Mjerumani unakufa tu, au unasemaje? Yaani mimi napiga mahesabu hata 20 zinapita. Yani 20, yani zinaingia mbili mbili tu. Kila mchezaji aliyosajiliwa pale Simba mbili mbili tu zinaingia pale. Wanataka wataki watatoa tu. Watatoa tu ubaya ubwela. Kabisa. Wapo vizuri wachezaji wote. Wanaelewana kwa sababu ukiangalia hata pre-season ambazo walizocheza na kocha akiwa anaelekeza mafunzo mazuri, wapo fresh kabisa. Kwa hiyo mimi naamini watatupa mazuri, mashabiki tutafurahi na wote watajua kwamba neno la ubaya ubwela anakufa mtu yoyote. Unajua sisi hatuwezi kushindana na watu wanaosafiria nyota za watu. Yule amesafiria nyota ya mtu mpaka leo hii. Wewe mjui? Nabi. Usingekuwa Nabi yule mpaka leo hii hapa angekuja yeye hapo kikosi akikuta kikosi kimezoroteka kipo zofu hali. Alafu yeye kikosi akiunde hawezi. Lakini Nabi alifanya kazi kubwa mpaka amemwachia. Na yeye anachukua nyenendo zile zile, njia zile zile. Asajili nani? Hao watu watatu. Usiniambie Chama, niambie wachezaji wengine waliowatoa nje. Usiniambie mamluki ambao walikuwa Simba wamewatoa pale. Wale ndio walikuwa wanahongwa milioni 10, milioni 5, wakawa pale wanacheza chini ya kiwango, wanawapa sumu wachezaji wengine, na mpaka leo hii hapa Simba ikavurugikana kwa goli 5. Leo hii tumeshukuru sana kwanza kuondoka pale Simba. Chama, Baleke walimchukua Okra, wote walikuwepo Simba. Na pale wakati sisi tunapiga goli 5 na wao wapo. Yeah. Basi kushukuru sana. Asante.
Wana Simba ubaya ubwela. Wana Simba ubaya ubwela. Wana Simba ubaya ubwela.
Poa.
Ubaya ubwela.
Tunazungumzia hii leo ni dabi ya Kariakoo. Una lipi la kusema kuelekea dabi ya Kariakoo?
Bwana, siku ya leo ni ushindi mwanana, ushindi mkubwa ambao haujawahi kutokea. Lengo letu sisi ni kuenda fainali, na fainali tunamtaka Azam.
Na pengine huofi Young Africans na usajili wao na kikosi kilivyokuwa imara.
Hapana, kwa sababu sisi wenyewe kikosi chetu kiko imara na kikosi chetu ni cha moto msimu huu. Kwa hiyo hatuhofi kwa lolote na wala hata tuogope, na tumeshasema ubaya ubwela.
Na pengine usajili wa Simba Sports Club ni mchezaji gani unamtarajia hii leo atakufurahisha zaidi?
Yeah, Mutale. Mutale ni mchezaji ambaye kiukweli ni tishio, yaani yule ni mguu sumaku. Kama sumaku na chuma kwenye mguu wake na mpira ni kama sumaku na chuma.
Bwana, shukrani mwanangu.
Hamna noma kaka.